Msubirie mama yako umweleze huo ujinga wako. Haya, hiyo mimba ya nani?
Ya Faizo.
Ya nani? Fanya uje kwa mumeo.
Kaka, ni kweli nimekosea pakubwa. Na sijamkosea ndugu yangu Shaibu tu. Nimemkosea hadi Mwenyezi Mungu.
Hilo kweli. Mbaya zaidi wewe na Shebu ni marafiki sana. Hadi siku ya ndoa huo ulikuwa shahidi wa kwenda kumwangalia mwali ndani. Leo unakuja kumfanyia haya. Kiukweli Shebu hayupo sawa kabisa kiakili.
Pia Shebu ana moyo imani sana. Leo tungelifanya mimi na kuthibitisha wewe mwenyewe. Urafiki ungekufa. Kaka, mimi ningekuua au hata pesa ningekutoza.
Jamani, na kama pesa itakuwa sahihi inaweza kupunguza maumivu ya Shaibu, nipo lazi kumpa kiasi chochote atachokihitaji.
Sina uhakika juu ya hilo.
Kaka, pesa ndio kila kitu dunia hii. Subiri tukazungumze naye.
Lakini kwa nini ulifanya maamuzi ya kumtongoza shemeji yako?
Nilishindwa kuwa na uvumilivu juu yake, kwa maana maumbile yake yote yalikuwa yanaonekana kutokana na mavazi aliyokuwa anayavaa, na mara nyingi alikuwa anakuja hapa nyumbani.
Kaka, kwa nini ulienda kumwelekeza mwenyewe?
Usiku mmoja niliota njozi zaidi ya mara tatu na kufa kifo kibaya, sikuweza kulala tena. Nikagundua Mwenyezi Mungu ananipenda na anikumbusha kufanya toba. Ndipo nikaanza na ndugu yangu Shaibu.
Unajua tunajisahau sana, maana maisha duniani ni mafupi sana. Vijana wenzangu, turudi kwa Mwenyezi Mungu.
Tumekuelewa kaka. Sasa Faizo, andaa kiasi ulichokuwa nacho ili tukalimalize hili swala.
Hongera sana mdogo wangu, ndoa yako umeitia doa wewe mwenyewe, na umebahatika kupata sehemu yenye dini, lakini umeshindwa kuitumia.
Sina kumlaumu zaidi ya nafsi yangu. Asiponisamehe mume wangu, hata Mwenyezi Mungu hana radhi na mimi. Mbaya zaidi, hichi kiumbe kilichopo tumboni mwangu, au nikitoe? Hapana, nitaua kiumbe ambacho hakina hata hatia. Kwa hiyo haunitaki tena? Umezungumzia nafsi yako, vipi kuhusu nafsi yangu?
Kila mtu angalie nafsi yake. Ulishindwa kustiri mwili wako, kila mtu alivutiwa na wewe kwa kitendo na sio ndoa.
Mke wangu, ndio maana tangu tumeingia ndoani sijawahi kucheza pepo. Kumbe yupo anastahili kufanya hivyo. Mke wangu, kuvaa vazi lenye stara ni jambo la asili. Mavazi gani unavaa ya mke wangu?
Kama mwili nimeustiri, wewe unataka niustiri vipi? Au unataka nivae nguo mikubwa mikubwa? Hivi wewe huoni joto? Kama wewe haupendi, wapo wanaopenda. Kama wewe haupendi, wapo wanaopenda.
Salamu alaikum mke wangu.
Wa alaikum salam. Mume wangu samahani, nakuomba tuongee. Mume wangu, hakika mimi ni mwanadamu na mwanadamu ameumbwa na mapungufu. Mimi sio mkamilifu. Ukweli nimekukosea na nimemkosea Mola wangu. Nakuomba mume wangu nisamehe, na nakuahidi sitarudia tena makosa haya, na nitatii amri za Mwenyezi Mungu na za kwako pia mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Mke wangu, hukumu ni moja. Lea mimba, ukijifungua salama, lea mtoto hadi ache kunyonya. Hukumu ya Mwenyezi Mungu inasema mwanamke au mwanaume mzinifu ambaye yupo kwenye ndoa yake akibainika kwa uthibitisho, toba yake akubali apigwe mawe hadi afe.